Kutoka Bongo 24 with the full exclusive line my brother Bin Darwish Mkojani. Tuongea naye mambo matatu kuhusiana na siku ya leo, kwa sababu amekuja kwa ajili ya Zimwi bwana, mmoja kati ya wachekeshaji wenzao ambao walifanya kazi kwa pamoja.
Tutazungumza naye kuhusiana na maisha yake, lakini pia kuhusiana na ndugu ambaye anaumwa, anamzungumzia Zimwi. Heshima yako bro.
Asante sana.
Mzima.
Nashukuru Mungu.
Tumzungumzie kwanza Zimwi. Zimwi ni mwigizaji wa zamani. Hii hali imemwanza kwa takriban siku ngapi nadhani?
Kwa haraka haraka mpaka sisi kujua huu ni mwaka wa pili Zimwi anaumwa, alikuwa Zanzibar kule, tukaenda tukahangaika mwaka jana, tukahakikisha anapata matibabu, akalazwa. Basi mpaka tukamrudisha kutoka Zanzibar, akaja hapa Dar, akaendelea kidogo na shughuli zake, akarudi tena, tukapambana tukapambana, ndio mpaka hivi unavyoona. Tuseme huu unaenda watatu, kwa sababu ulikuwa ni mwaka juzi na mwaka jana na huu ambao tumeuanza.
Okay. Na kipindi hicho ambacho alikuwa yuko Zanzibar, kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamsumbua ni nini?
Ni hivi maradhi tofauti tofauti, anapimwa hiki, anapimwa kile, kutokana na matibabu anatoa majibu kama hivyo, lakini mwanzo tulikuwa hatujajua kuwa ni moyo. Kwa ilivyoenda ndo mpaka sasa hivi kufanya vipimo vyote tumegundua kuwa ni moyo kama walivyotoka kusema pale wenzangu.
Naomba niombe kitu kwanza. Watoto wazuri, nisikilizeni eh. Mimi mwenyewe napenda kelele sana na waombeni mnyamaze kama hamwezi kukaa kuangalia kwa kawaida. Twenzetu, washanitoa kwenye mood tayari. Twenzetu.
Nikachoma
Shuma
hapo hapo.
Bana, sawa. Tumeona sasa hivi kumekuwa na kawaida ya kusapotiana kwa wasanii, kwa sababu unakumbuka mara ya mwisho wakati na nimefanya interview na Zimwi aliwahi kulizungumzia mwaka jana kwamba tangu nimeanza kuumwa kuna kipindi ilikuwa support ndogo kwa wasanii wenzake, lakini mwaka huu mambo yamebadilika, support kwenu imekuwa kubwa. Pengine nyinyi kama wachekeshaji tayari kwenu mmejipanga kwenye msaada gani zaidi, hospitali, madawa au kitu gani kuhakikisha na nyinyi anarudi katika industry kama nyinyi ambao sasa hivi mpo kwenye industry?
Tumejipanga kupambana na vyote na tunapambana na vyote, madawa, chakula, hospitali kama hivyo ndio madawa. Kwa hiyo ndio hivyo tunapambana, lakini kuna sehemu tumeona kabisa kwa nguvu yetu imekuwa ndogo. Kwa hiyo tunahitaji tusaidiwe, kwa sababu jambo tumeenda nalo zaidi ya miaka 2, hatujaja kwenye media kuja kusema chochote. Kwa mpaka tumesema hivi, tuna imani wa Tanzania wenzetu ni waelewa, serikali yetu, ili tuweze kupata msaada, kwa sababu tumeona hatuna sababu ya kuficha, kwa sababu mwenzetu anaumwa, kuna mashabiki wake wanaweza kaona mbona Zimwi hatumuoni zaidi ya miaka 2, Zimwi yupo kimya, kumbe anaumwa. Kwa kupitia sisi umaarufu wetu tunaweza tukapaza sauti, jambo likafika kwenye jamii, tukaendelea kupata msaada katika kila engo. Yeah.
Kuna hili jambo ambalo limekuwa limefikishwa sana kwa Wizara ya Mambo ya Sanaa. Vipi kwenye Wizara ya Afya? Kwa sababu pengine nayo tunayo ambayo tuko leo ni mwalimu, pengine nayo kuna salamu mweze kumfikishia, kwa sababu pengine wizara nyingine zinahisi kwamba mnawapa mzigo Wizara ya Sanaa tu, pengine za afya zinahitaji kuzipata hizi habari.
Ndio maana pale tukasema pia waziri wetu wa sanaa, mama yetu Ummy Mwalimu, pia kupitia dhamana aliyokuwa nayo tunahitaji pia msaada wake aweze kutusaidia msanii mwenzetu Zimwi aweze kupata matibabu, aweze kurudi katika majukumu yake ya kuendeleza kutengeneza uchumi na ujenzi wa taifa letu. Kwa hiyo pia Wizara ya Afya, Mama Mwalimu, Mama Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Waziri, tunaomba pia support, tunaomba msaada wako katika Wizara ya Afya tuweze kupata matibabu ya mwenzetu pia. Sababu yes.
Tangu mlipoanza matibabu kwa Zimwi, ilikuwa ni kiasi gani ambacho anakitumia labda kwa mwezi?
Ilikuwa ni kikubwa hivyo hivyo, ni kikubwa hivyo hivyo, kikubwa kwa sababu hatukuhesabu tumetumia bei gani. Unajua ugonjwa sio kama harusi kwamba mtakuwa tuna daftari kusema kwamba Zimwi ameanza kuumwa mpaka leo tumetumia labda milioni 30 au 20. Ugonjwa ni kitu leo mnaambiwa inahitajika milioni, mnachangishana. Leo kunahitajika 500,000, mnachangishana. Sasa iweke ndani ya miaka 2 hatuwezi kuwa na amount kamili kwamba tumetumia kiasi kadhaa. Lakini kiukweli tunapambana na tunaendelea kupambana ili mwenzetu aweze kurecover.
Kuna mtafaruku labda ndio maana mmefikia hatua nyinyi mkajichukua wachekeshaji ambao tunawafahamu, mmekuja wengine hatuwaoni.
Ukisema Tanzania Comedian ni Tanzania nzima, yani unazungumzia wachekeshaji hadi wale wa Mwanza kina Brother K, wachekeshaji sijui wa Tanga, sijui wa Mtwara, wa wapi. Lakini ukisema Bongo Comedy, Bongo Comedy ni kwamba ambao tunaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo hata wenzetu wa Mwanza nao pia wako na wana ule umoja wa comedian wa Mwanza kila mkoa, katika uzoefu wangu ambao sehemu nimeenda. Kwa hiyo hili tukasema kwa sababu chama kipo, lakini sisi si ndio tupo hapa karibu katika hii kama ni club, yani Bongo Comedy ni kama club ambayo ipo ndani ya Tanzania Comedian Association. Kwa hiyo hakuna ugomvi na vyote vinavyoendelea, na imani mwenyekiti wetu Bwana Sumaku anavielewa na anavijua kwa sababu watu wanawasiliana. Kwa hiyo Hakuna tatizo lolote, na lipo grupu ambalo wako comedian wote unawajua wewe. Lakini tunakuwa na dharura. Yaani kwa leo tumeshindwa kupatikana wote, lakini kesho mnaweza mkaja, mimi sitakuwepo, atakuwepo huyu, atakuwepo Ringo, atakuwepo nani. Haimaanishi kwamba mimi nisipokuwepo kuna tatizo, unaona vitu kama hizo. Yeah, kwa hiyo tuko pamoja, tunaendelea kushirikiana vizuri.
Ukweli ni kwamba tuipe thamani hili jambo la Zimwi, pengine tuleke kwa ukubwa zaidi. Kuna kitu gani kimepungua katika comedian ambacho tunatamani Zimwi apone haraka haraka aweze kuliziba?
Yaani ukimzungumzia Zimwi kwa sanaa yake ni mtu ambaye uwezo wake unajulikana na amefanya makubwa, wala hayahitaji sisi kusema kwamba kitu gani kimepungua. Mashabiki wake wamemmisi Zimwi, na ndio maana kampeni yetu inaitwa Zimwi is back, kwamba tunapambana, tunaomba Allah, tunaomba kila kitu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa huruma za Watanzania wenzetu, Zimwi atarudi katika majukumu yake ili aweze kuendelea na kazi zake za sanaa. Yes.
Sio kuna mambo ya wasanii, Zimwi alisemaga kwamba sawa anaumwa na moyo, lakini kuna vitu vingine akienda hospitali kwake inakuwa ngumu madaktari kuvitambua. Akaenda Zanzibar kutibiwa, alipata matibabu kidogo, mambo yale dua nyingi zikamsaidia. Pengine hili swala nalo ni moja kati ya sababu ambayo tunaweza tukamsaidia Zimwi. Tusiende sana hospitali, usikute dua nazo zinahitajika kwa
dua tunasoma, unajua dua tunasoma na tunapambana katika kila hali. Yaani si ulipofikia sasa hivi wewe ukija hata na majani ya muembe umeyatwanga kwa tuambia Zimwi ya kinywa anapona, sisi tutampa, kwa sababu lengo lako tunaamini kwamba unataka Zimwi apone. Kwa hiyo uwe ni ustazi, uwe ni padri, uwe ni mchungaji, uwe ni shekhe, kama unaamini unakuja na maombi yako unamuombea, it is okay. Sababu sisi tunachotaka ni Zimwi arudi katika majukumu yake. Tunaomba Mungu. Kwa Mungu mnamuomba katika namna yoyote, kwa dua, kwa kutumia dawa mnamuomba huyo huyo, dua mnamuomba huyo huyo.
Asante bwana, sisi tunashukuru.
Asanteni. Yeah.